Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui ukaanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako ulipo duniani. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu leo kulikuwa kuna mchezo kati ya Young African kutoka Tanzania na timu ya Express FC kutoka nchini Uganda. Unafahamu kwamba haya ni mashindano ya kombe la Kagame Cup ambapo Young African ndio timu inayowakilisha Tanzania pamoja na Azam FC. Unafahamu Young African anashiriki mashindano haya huku anatarajia kwenda kushiriki mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, pia na ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo leo alikuwa ameweza kuingiza kikosi chake, kikosi namba B kwa ajili ya haya mashindano, na unafahamu kwamba leo ilikuwa ndio mchezo wa mwisho kuamua kwamba Young African anaendelea hatua ya nusu fainali ama ndio anaishia hapa hapa. Kwenye msimamo wa kundi lao alikuwa anashika nafasi ya tatu, ambapo nafasi ya kwanza alikuwa anashika Express ambao amecheza nao leo, ilikuwa na pointi 7, huku Nyasa ikiwa na pointi 5 na Yanga ikiwa na pointi 2. Alikuwa anatakiwa kuweza kupata ushindi ili kuweza kumfunika Nyasa ili iweze kwenda hatua ya fainali. Sasa unaambiwa kitendo cha Young African kuweza kupigwa goli 3-1 kimeweza kumuibua afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba. Unafahamu bwana Haji Sunday Manara na klabu ya Yanga vinakuwa kama ni chungu ambacho kiivishi mboga mbili, hawakai pamoja wakaweza kuelewana. Unafahamu utani wa Haji Sunday Manara na klabu ya Yanga ambapo leo ameweza kupigwa goli 3-1 na kuweza kutolewa katika hayo mashindano. Haji Sunday Manara ameweza kumtumia ujumbe injinia aweze kuwafikishia wana Jangwani. Sasa mimi nakusomea kile ambacho alichokiandika Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake kuelekea upande wa Young African. Akaandika kwamba hivi Yanga kweli wakupigwa goli 3 haya mashindano mlienda kushiriki ama mmeamini? Akasema hapa amesema kwamba hapa nimeamini hili timu ni bovu kweli. Sijui huko klabu bingwa mnaenda kutuzalilisha nchi, kwamba yani hii haya mashindano kwamba alitegemea kuweza kuona ubora wa Young African kuelekea mashindano ya klabu bingwa msimu ujao, kwa sababu wawili hawa Simba na Yanga wanakwenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Kwa hiyo anaona kwamba Young African wanaenda kuizalilisha nchi kwa sababu akutegemea kuweza kuona Young African akipigwa goli 3. Tena alisha kufunguka akasema kwamba haoni kama Yanga ataweza kupata ushindi wowote kwenye haya mashindano. Na ni kweli kitu ambacho kimeweza kutokea, Young African ameweza kuondoka kwenye mashindano haya hajapata ushindi pasipo kuweza kupata tu draw ambayo amekuwa akiweza kupata. Alipata draw ya 0-0, akapata na draw ya 1-1, na leo hii amechezea kichapo cha bao 3 kwa bao kwa 1 ambayo inamfanya aweze kuondolewa kwenye mashindano haya ya Kagame Cup akiwa ni mwenyeji na yeye pia, kwa sababu yeye na Azam ndio wanashiriki mashindano yao kwa wenyewe wanawakilisha Tanzania, kwa sababu ya mashindano yanachezwa hapa nyumbani Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unaonaje kauli ya Haji Sunday Manara kuhusiana na hichi ambacho wamekifanya Young African kwa kitendo cha kuweza kupigwa goli 3-1 kwenye uwanja wa Tanzania, ani ardhi ya Tanzania, na kuweza kuondolewa.